Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mauaji ya muuza madini, vigogo polisi kunyongwa, wahukumiwa adhabu ya kifo yumo OCD na Kachero Kalanje, watano waachiwa huru, ndugu jamaa wangu wa vilio mahakamani, familia ya marehemu yatoa kauli. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha Charles Onyonga alikuwa mkuu wa kituo kikuu cha polisi Mtwara OCS, mratibu msaidizi wa polisi ASP Charles amehukumiwa adhabu ya kunyongwa. Gabriel Kalanje alikuwa mkuu wa upelelezi wilaya ya Mtwara, mratibu wa polisi CSP Gabriel Kalanje ambaye amehukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Watano, idadi ya maofisa wa polisi walioachiwa uhuru katika kesi hiyo yumo aliyekuwa ofisa intelijensia ya jinai mkoa wa Mtwara SP Nicholas Kisinza, mkaguzi msaidizi Marco Chigingozi, mkaguzi wa polisi John Msuya, mkaguzi mkuu wa zahanati ya polisi Mtwara, mkaguzi msaidizi Shilazi Mkupa na Kopro Salim Mbalu. Mfanyabiashara wa madini Musa Hamisi mwenye umri wa miaka 25 aliyeuawa kwa kuchomwa sindano ya sumu kisha mwili wake kutupwa kwenye korongo. Musa alikuwa akifuatilia fedha zake shilingi milioni 33 zilizochukuliwa na polisi hao. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Mwananchi limeandika JP Magufuli ni zaidi ya daraja kwa taifa, habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Ndugu ya Abdallah Ulega, waziri wa ujenzi, anasema Rais Samia wakati wa uzinduzi wa daraja la JP Magufuli aliweka bayana kuwa nchi imetekeleza ujenzi wote kwa miaka 4 kwa sababu ya maono, kutokana na jasho letu wenyewe, fedha na ubunifu wetu wenyewe, tuna wajibu wa kulitunza kwa manufaa yetu. Gazeti hili limeandika Mwinyi acha shangwe kwa wawakilishi jivunia Zanzibar, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Nchimbi ashusha kibano kipya kwa wagombea CCM, kibano kingine kimewashukia wanaowania nafasi mbalimbali za uongozi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2. Shilingi bilioni 63 kuinua wajasiriamali makazi, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi.